Naam mtazamaji, bwana, kama unavyoelewa kwamba moja kati ya wasanii wa Bongo Movie au tunaweza kusema kwamba huyu ni comedian au content creator katika mitandao ya kijamii, huyu anafahamika kwa jina la Kiredio. Kiredio bwana ameanza kufanya vizuri sana katika mitandao ya kijamii kwa muda mrefu, lakini hivi karibuni bwana amekuwa akipata brand deals nyingi. Yaani Kiredio bwana amekuwa akipata brand deals, endorsement za kutosha, lakini pia moja kati ya vitu ambavyo vimekuwa vikimake headline zaidi kumhusu Kiredio ni issue ya mahusiano yake na mwanadada ambaye anafahamika kwa jina la V Dollar. Na hivi karibuni bwana, miezi kadhaa iliyopita, story ambayo ilikuwa ina trend ni kwamba Kiredio ameachana na V Dollar. Yaani kitendo cha Kiredio kuachana na V Dollar ni moja kati ya vitu ambavyo vimemake headline kupitiliza huko mtandaoni. Lakini baada ya muda bwana, baada ya Valentine kukaribia bwana, tukaona wawili hawa wakawa wamerudiana, jambo ambalo limefanya wadau wengi sana kubaki mdomo wazi kwamba hey, imekuwaje tena ghafla kiasi hiki Kiredio na Vidola wamerudiana tena ghafla. Lakini sio tu kurudiana, mapenzi yao yamerudi kwa nguvu kweli kweli, kiasi kwamba huyu mwanadada na Kiredio wameamua kwenda zao Dubai kuenjoy maisha. Lakini sio tu kwamba wameenda Dubai kuenjoy maisha, vile vile huko mitandaoni bwana wamekuwa wakisumbua wakionyesha lifestyle yao jinsi ambavyo wanavyoishi. Lakini pia Kiredio ameonyesha safari nzima ya yeye kwenda Dubai na mpenzi wake huyo Vidola, wameonekana wakiwa wako kwenye majangwa kule Dubai wakiwa na have some fun. Lakini kikubwa zaidi ni kwamba tumeona hapa habari rasmi kabisa kutoka kwa Kiredio mwenyewe, amefunguka akidai kwamba anamlipa mama yake milioni 1 kwa mwezi. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Kiredio bwana amesema kwamba huyu ni mtengeneza maudhui, yani content creator. Kuna page hapo amekuja kuripoti wakiwa wanasema kwamba Kiredio, mtengeneza maudhui katika mitandao ya kijamii kutoka Tanzania, ameweka wazi kuwa anamlipa mama yake mzazi shilingi milioni 1 kwa mwezi, akimjibu shabiki aliyekuwa anamkumbusha kuhusiana na biashara ya mama yake. Shabiki huyo wa Kiredio alienda kucomment katika ukurasa wake Kiredio wa mtandao wa kijamii akaandika kwamba ameandika kwamba mama yako sehemu yake ya biashara ni kwenye meza, ila we kaka unajisahau, unatia aibu, au mimi ndio nayakuza. Huyu ni shabiki ameandika hivyo. Alafu Kiredio akaja akajibu kwamba mama yangu namlipa milioni 1 kwa mwezi, ni haki tu kukaa nyumbani mwaya, au ulishajuaga kwamba anakuja au alishawahi kuja nyumbani kwako kukuomba chumvi? Kiredio amemuuliza hivyo shabiki yake ambaye alikuja kucomment hapo awali. Sasa amethibitisha hayo akiwa zake Dubai na mpenzi wake Vidola. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Lakini kama unavyofahamu bwana, sasa hivi huko Dubai bwana kumekuwepo na machafuko kutokana na vita na mabomu makombora ambayo yamekuwa yakirushwa kutoka Iran kwenda katika falme nyingine za Kiarabu ikiwemo Dubai. Na hivi karibuni bwana kumekuwepo na shambulio la bomu kombora kwenda katika airport kubwa ya Dubai. Na shambulio hili bwana limetokea siku ya jana. Kwa hiyo hii habari bwana ilitangazwa rasmi na inafahamika kwamba kwa kipindi hiki Kiredio yuko Dubai, yuko na mpenzi wake huko Dubai, na huko Dubai kumekuwepo na mashambulio. Inasemekana kwamba hata usafiri wa anga umesitishwa kutokana na mashambulio hayo ambayo yamekuwa yakiendelea huko Dubai kutoka Iran. So hapa bwana kuna picha za video pamoja na maelezo yakiwa yamesambaa mtandaoni. Kwa mfano hapa kuna page amekuja ameandika kwamba bwana, Iran imeshambulia uwanja wa ndege wa kimataifa wa Dubai kwa droni ya kivita siku ya Jumamosi Machi tarehe 7 mwaka 2026, imeripoti televisheni ya Al Jazeera. Lakini pia vile vile tayari mashirika ya ndege ya kimataifa ikiwemo Emirates yametangaza kusitisha safari zote za ndege kuingia na kutoka katika nchi hiyo ya Dubai na kutoa tahadhari kwa abiria kutembelea eneo hilo, kutembelea eneo hilo hadi taarifa nyingine zitakapotolewa. Lakini kutokana na hizo habari kusambaa huko mitandaoni, wadau mbalimbali bwana wamejitokeza na wakiwa wanakumbuka kwamba Kiredio pia vile vile ni moja kati ya Watanzania ambao wako huko Dubai. Kwa hapo kuna page, kuna wadau hapa wamekuja kuweka maoni yao. Kwa mfano kuna hapa anaitwa Maima ameandika kwamba bwana, Mungu ajalie nipate mwanaume atakayenipenda kama Kiredio, Anipeleke nchi mbalimbali ambazo hata mama yake mzazi hajawahi kumpeleka. Kuna mwingine huyu hapa amekuja amecomment amesema bwana, unaoyafanya mnatukatisha tamaa wazazi kuwalea jamani. Yaani leo mpenzi ndo anaenjoy na wewe Dubai, ila mamako mzazi aliyekuwa na wewe ukiwa huna kitu hujawahi kwenda naye hata Zanzibar. Mwingine huyu hapa anasema kwamba bwana, unavyofanya mnatukatisha tamaa. Kuna mtu mwingine amekuja kurudia comment hiyo hiyo. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa kuna watu kidogo wanajisikia namna gani vipi, lakini pia kuna page mbalimbali zimekuwa concerned kumuhusu Kiredio huko Dubai na hizi issue za mabomu ambayo yanaendelea kushambulia. Wengine wanauliza kwamba je, Kiredio ataweza kuafford kubaki Dubai, gharama za kuishi katika mji huo unafahamika kwamba ni mji wa starehe. Je, ataweza kusubiri kuishi kusustain maisha kwa muda wote huu ukizingatia kwamba ni jiji la starehe, ni jiji la gharama. Sasa yeye alienda kama vacation. Je, kama alitakiwa kurudi ndani ya wiki, sasa hivi hapa safari za ndege zimesitishwa, ina maana kwamba anaweza akakaa huko hata mwezi. Sasa je, ataweza kuishi? Pesa anayo? Lakini pia wengine wamekuwa concerned kuhusiana na afya yake ye mwenyewe, yani usalama wake ye mwenyewe Kiredio huko Dubai, kwamba je, yuko katika mazingira salama? Je, anaweza ameathirika na chochote? Sehemu ambazo zinashambuliwa Kiredio yuko nazo karibu au la? Kwa sababu hapo awali mashambulio yalivyoanza tu katika ile hoteli huko Dubai ni kwamba Kiredio aliwatoa shaka bwana baadhi ya mashabiki zake, akawaambia wazi kwamba yeye alipofikia bwana ni mbali kabisa na huku ambapo kumekuwa na milipuko. Kwa hivyo basi watu wasiwe na wasiwasi kuhusiana na hali ya afya yake kwa ujumla au hali ya usalama wake yeye na mpenzi wake. Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo bwana. At the end of the day, ukiwa kama mdau na wewe pia hebu tuwekee maoni yako katika comment section. Tuambie unalizungumziaje hili swala, hii hali ya inayoendelea huko Dubai na baadhi ya watu ambao wapo huko kama hivyo kina Kiredio tunafahamu kwamba wako Dubai, usalama wao unakuwaje, msaada gani au una suggest nini, yani unapendekeza kipi kifanyike ili kuweza kuwasaidia watu ambao wamekwama huko Dubai, ikiwemo huyu Kiredio. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Ukiwa kama mdau bwana, endelea kuwa karibu na channel yetu kama kawaida. Pia vile vile weka maoni yako katika comment section. Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment ambayo tutakuwa tunaiona, lakini pia vile vile bwana, hakikisha tu unazidi kuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.